Kazi yetu sisi ni kukufikishia wewe habari zote kali pale tu zinapojiri. Sasa ili habari zetu zinakufikia, tafadhali bonyeza maneno mekundu subscribe chini ya video hii, kisha itakuja kengele, ibonyeze pia. Asante.
Aliyekuwa mbunge wa upinzani katika bunge la Tanzania Tundu Lissu, ambaye alinusurika jaribio la kumuua miaka miwili iliyopita, anasema amesimamisha kwa sasa mpango wake wa kurejea nchini Tanzania mpaka hapo usalama wake utakapohakikishwa. Lissu ambaye anapata matibabu Brussels, Ubelgiji, alisema hayo katika mahojiano na mwenzangu Mwamoyo Hamza katika studio zetu hapa Washington.
Swali kubwa la kwanza, unarudi lini Tanzania?
Hilo ni swali zuri sana na ni swali gumu sana. Kwanza nimeshakamilisha tiba. Kwa hiyo sababu ya kiafya ya kuendelea kukaa Ubelgiji haipo tena. Iliyobaki sasa ni viongozi wenzangu walioko Tanzania waniambie kwamba mazingira yako sawasawa ya kiusalama ya mimi kurudi. Kwa sababu kumbuka kaka Hamza, wale walionipiga risasi 16 mchana wa saa 7 katikati ya nyumba za serikali Dodoma wakati wa kikao cha bunge bado wanaitwa watu wasiojulikana.
Lakini hapo umebadili kauli. Matamshi yako ya kwanza ulisema ukimaliza tu matibabu utarudi nyumbani Septemba 7 mchana kweupe. Sasa kwa nini umebadili kauli?
Nimebadili kauli kwa sababu za wazi hizo ambazo nimezisema. Mazingira ya kiusalama sio mazuri. Labda nieleze kidogo. Kuna maneno yanajitokeza tokeza kwenye mtandao, kwenye hii mitandao ya kijamii kwamba ngoja aje, mara hii hatutakosea shabaha. Kuna mtu amesema, ametangaza kwenye television mtandaoni, anaitwa Musiba. Musiba amesema hadharani kwamba Lissu akija atapigwa risasi siku ya kija. Sasa katika mazingira haya watu wenye busara watasema hebu tuangalie hali ya usalama.
Kwa maana hiyo Lissu, ina maana kwamba huenda ukakwama kabisa huku ughaibuni na usiweze kurudi nyumbani.
Hapana, siwezi nikakwama kurudi nyumbani.
Kama hali ya usalama haitakuwa nzuri kwako wewe, utafanya nini?
Magufuli hataishi madarakani milele.
Kwa hiyo ni kwamba endapo itakuwa hivyo, hali ya usalama sio nzuri, na Rais Magufuli akiingia kwenye uchaguzi mwakani akashinda tena akiwa na miaka mingine 5, wewe unaweza kukaa nje ya nchi kwa miaka yote hiyo. Itakuwa sasa hivi itakuwa kama miaka 7 hivi.
Siwezi nikasema hivyo, nitakuwa naagua na mimi sio mpiga ramli, lakini kilicho muhimu ni kwamba nasubiri viongozi wangu waniambie kwamba hali ya kiusalama, hali ya usalama wako ni nzuri, sasa njoo nyumbani.
Umegusia hapo mwanzo kuhusu hali yako. Tuelezee sasa kwa undani kabisa hali yako ikoje baada ya matibabu ambayo umekuwa ukiyapata kwa muda mrefu sana.
Hali yangu ya kiafya ni nzuri, ni nzuri sana. Tangu tarehe 29 mwezi Juni ya mwaka huu nimeacha kutumia magongo ambayo nilikuja nayo nilipokuja mara ya kwanza hapa mwezi wa Februari. Kwa hiyo umeona leo nimekuja natembea mwenyewe, nachechemea kidogo lakini naweza kutembea mwenyewe.
Tundu Lissu katika mahojiano na Mwamoyo Hamza.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Limo Media, usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare.